Bwana, kutokea hapa Jangwani, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Al Ahly umetamatika kwa ushindi wa Al Ahly kuchomoza kwa ushindi wa goli 1-0. Godi Yanga, ulikuwa mchezo namna gani? Ulikuwa na hofu? Ulikuwa na matumaini?
Yaani mi sikuwa na hofu yoyote kwa sababu tulikuwa tumeshafuzu. Tuchoka tunaangalia ni namna gani ambavyo tunaweza kuipata heshima kwenye mchezo wetu huu wa mwisho. Lakini sio mbaya kwa sababu mchezo umeisha kwa goli 1-0. Light kama hii mechi ingekuwa ni ya robo finali. Tuko away tunapoteza kwa goli 1-0. Nadhani mnaelewa nini kingekuja kutokea Benjamin Mkapa. Huyu asingetoka, angekula nne kama alivyokula mwenzie. Lakini sio haba, tumeshamaliza hatua ya makundi, tunajipanga vizuri kuelekea mchezo wa robo finali.
Ni mchezo namna gani unatarajia katika hatua ya robo finali?
Nategemea mchezo mzuri kutoka kwa mashabiki wa Young Africans kwa sababu vibe ambalo tumemaliza nalo kwenye hatua ya makundi inabidi tuongeze mara mbili ya pale tulipoishia, kwa sababu bila mashabiki kiwanjani hatutakuwa na robo finali iliyokuwa bora. Kwa hiyo namna ambavyo mashabiki wa Yanga sasa hivi inavyotakiwa tujiandae mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, tawi kwa tawi, tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa robo finali. Iwe tunaanzia away, iwe tunaanzia nyumbani, kivyovyote vile mashabiki tujitokeze Benjamin Mkapa tuchukue ushindi mnono. Hii timu ugenini haiwezi kupoteza kwa goli 3 kuendelea mbele. Yaani imewezekana tumepoteza goli 1 au sare, na ushindi pia unaweza kupatikana ugenini. Kwa hiyo goli nyingi za nyumbani kwenye mchezo wa robo finali ndizo ambazo zitatupeleka nusu finali. Tunazipataje? Full house.
Hapa pia nimeona kuna full house ya mashabiki wamejitokeza wengi sana. NMB ambao ni kama wadhamini wetu ambao siku ya leo wameamua kuja kuwa na sisi, wameamua kuunga mkono hizi harakati zetu. Unachukuliaje hatua ya klabu kwa kushirikiana na NMB kuweza kutengeneza tukio la namna hii?
Kwanza nawapongeza NMB kwa sababu wanaposema karibu yako, na kweli imekuwa karibu yetu. Yaani wananchi sisi leo tumefurahia kwa pamoja kuangalia mpira kwa pamoja kwa wingi namna hii ambavyo labda timu inapokuwa nje ya nchi huwa tunajikusanya kwenye vibanda umiza majumbani mwetu, lakini leo tumekuwa pamoja kwa sababu yao. Tunapendelea kwamba matukio kama haya NMB wasiende kuyaacha, wayaendeleze panapokuwa na Yanga inacheza nje ya nchi, waendeleze kuungana na Young Africans ili hapa paendelee kuwa na watu. Kwa hiyo sisi tunawapongeza viongozi wetu kwa kufanikisha tukio kubwa la namna hii, na NMB ni wapongeze viongozi wa NMB Bank, mmefanya tukio kubwa na sisi tumefurahia. Tuko Tanzania, tuko Jangwani, lakini kama tuko Cairo. Vibe lilikuwa kubwa na nawapongeza sana NMB Bank.
Kigelegele kimoja kwa Yanga yake.
Tunasemaje bwana? Cairo kama Jangwani tu, Jangwani kama Cairo. Tulikuwa pamoja na timu yetu kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Pia ndo kama ulivyo tumepata, tumefungwa, lakini tayari tushatumia fursa ya nyumbani, tumeshafuzu. Kwa hiyo pale walikuwa wanacheza wote mabingwa. Kwa hiyo matokeo yaliyotokea, sisi tumeshika nafasi ya pili, mwenzetu tukashika nafasi ya kwanza. Kinachofuata ni robo finali. Kwa hiyo wananchi, mashabiki wenzangu, ni waombe popote pale ulipo, tunajipanga kwa mashindano ya robo finali, away and home, yani nyumbani na ugenini. Kwa hiyo wananchi, si kinyonge bwana, sisi tumeonyesha soka la Afrika, umeiona Yanga inavyoubonda mwingi. Kwa hiyo yote kwa yote, tunawashukuru sana viongozi wetu, tunashukuru sana timu yetu, tunawashukuru sana wachezaji wetu, wapambanaji wetu, wamepambana kuhakikisha wanaipa heshima klabu yetu ya Young Africans na kuipeperusha bendera yetu ya Yanga ila taifa kwa ujumla. Sisi hao.
Bwana, hao nao waona ni mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza hapa Jangwani. Jangwani ilikuwa kama Cairo. Hayakuwa matokeo mazuri, lakini mashabiki wetu tumeona wengi wakipiga makofi na kuwa na furaha kwa kile ambacho kimetokeza siku ya leo. Unacheza na bingwa mtetezi, lakini vile vile moja kati ya timu bora barani Afrika, lakini wameshinda goli moja. Inaonekana wamechekelea sana.
Sana sana, nimefurahi sana kwa kweli.
Nani kakufurahisha?
Acha timu nzima kwa kweli. Timu nzima imenifurahisha.
Unaionaje Yanga robo finali?
Yaani inatisha, inatisha. Waarabu wenyewe sasa hivi wanaiogopa Yanga.
Waarabu wanaogopa Yanga.
Wanaiogopa kabisa.
Kwa nini?
Wanacheza vizuri, wanaubonda.
Kweli? Bwana, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Saidi Swedi.
Mchezo wa leo uliuonaje?
Mchezo wa leo mzuri japokuwa tumepoteza. Lakini kitu kimoja kwamba mimi niseme labda bwana Priva, sisi tuliweka malengo kufika makundi.
Lakini malengo yamepitiliza. Unajua unapoweka kitu kuweka makundi kwa maana nataka nifike pale, ukishafika pale tena unaongeza tena nataka nifike finali. Sisi tunataka turudie kama mwaka jana.
Eh?
Tunataka turudie kama mwaka jana.
Kwamba tufike fainali ya ligi ya mabingwa.
Tucheze finali ligi ya mabingwa kutoka nafasi ya 20 na mpaka nafasi ya 11 sio kitu kidogo. Sawa, kitu kikubwa. Na mpira sio uchawi. Mpira tunaona, tunacheza.
Nini siri ya haya?
Kwanza kabisa ni uongozi imara na uwekezaji. Unawalipa wachezaji vizuri, wanalala pazuri, sawa, wanalipwa kwa wakati. Mchezaji lazima ajitume na mishahara minono. Hakuna kingine chochote Priva. Sawa.
Robo fainali, kuna vigogo wanaongoza makundi. Umekuwa na jeuri ya kuamini kwamba tunaweza tukafika huko mbali huko fainali na kadhalika. Huoni kuna ugumu au jeuri hii ni nini?
Ngoja nicheke kidogo kwanza. Niseme kitu kimoja. Sisi kwamba hatutamani kucheza na nani, ila tutakayepangiwa yoyote sisi tutaanguka naye. Hatuangalii nani wala nani.
Sisi mimi nafikiri nimalize hapa Lwatan kwa siku ya leo, nafikiri inatosha. Tunawashukuru sana mashabiki wetu ambao wamejitokeza hapa Jangwani siku ya leo kwa lengo la kuja kuiunga mkono klabu yao. Aliyekuja hapa hakuja hapa kwa sababu tu labda kuna kitu alikuja kukifuata, amekuja hapa kwa sababu ya kuongeza thamani ya klabu ya Yanga. Kaka anasema hatusemi tukutane na nani, na aje yeyote kwenye hatua ya robo finali, sisi tutapambana naye. Kutoka hapa Jangwani ni Priva Abidu, nyuma kamera ni Alwatan. Leo ndio leo.
Only on Yanga TV.